Oh, mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa EVANS CHABUGA.
Ah.
Yeah.
Sasa EVANS CHABUGA, naona kama unapiga misele tu sehemu hizi pasi na uoga. Ijapokuwa kuna ziara ya Rais William Ruto ambaye amezuru sehemu hizi, anataka kujua mambo ikoje. Sasa wewe unajihisije na ujio wa Rais William Ruto katika maeneo haya?
Unajua sasa siasa imegeuka kidogo, si kama kitambo ile tulikuwa tunatarajia angefika siku ya Jumamosi wikendi, lakini sasa kwa sababu amefika.
No. No. Amefika vipi?
Ndio, na unaweza ona biashara mingi imefungwa kwa sababu ya uovu, watu wanahofia wanaweza nyang'anywa.
Na.
Kama sisi wakazi hapa tena tunafurahi sana ya kwamba hii shule sasa imeweza kujengwa, imefika mahali imefika hapo.
No.
Tunatarajia kwamba itakamilika, watoto waingie na huo uwanja wa mchezo na clinic pia ijengwe hapo. So hapo tunashukuru kwa sababu miaka zote sisi hapa hatujawahi karibisha rais.
No.
Japo kuwa amekuja siku ya weekday, lakini tunamkaribisha tu, tunamkaribisha.
Ah.
Yes.
Ningependa kujua ujumbe wako kwa vijana ambao mara nyingi huwa wanasema kuwa ndio wanahusika na uhalifu sehemu hizi. Kwa maana ukiangalia leo unapata kama kuna watu wengi ambao wamefunga biashara zao na kuna wale ambao pia wanahofia usalama wao katika sehemu hizi kutokana na ujio wa rais katika maeneo haya.
Tunaelewa ya kwamba hakuna kazi na vijana wanahangaika kidogo, lakini sasa wakijiingiza kwa uhalifu, sasa unajua hapo pia sasa mkondo wa sheria utachukua njia yake. Maana wakiibia watu wataumizwa, watapigwa risasi, watakufa. Na kitu anaiba pengine ni simu ama hizi maduka vile unaona wachukue pengine sukari, vitu ndogo ndogo. Sio kitu ya kufanya mtu awe mwizi. Kwa hivyo mimi nawahimiza vijana waache hiyo. Tumeona hizo ziara rais amekuwa nazo, wamekuwa wakimfuata kila mahali ameenda. Jana alikuwa Kawangware, tuliona alifanya madhara mingi huko.
Juzi walikuwa Mathare.
Mathare wakafanya madhara mingi sana Thika Road na hii Outer Ring Road, na hiyo haileti raha sana, sio kitu ya kufurahia. So vijana wajue shida lazima wapitie, lakini wakiwa watu wa amani, watu ambao wanaweza ongelea mambo yao ieleweke vizuri, watasaidika. Kwa sababu unaibia mtu pengine ni jirani yako, kesho mtakutana. Ama hapo hapo watu wakuvizie uwawe, utafanyaje? Kwa sasa unajua ukiwa umekufa huwezi uliza maswali. Yes.
Na mzee wangu, ningependa kujua pia, unajua Rais William Ruto hajatoa taarifa ama statement kuhusiana na swala hili la vijana kuvamia watu katika sehemu ambazo yeye anazuru. Sasa ishu kama hiyo wewe unaichukuliaje? Ni kama au ni vijana wake ama story ikoje?
Inafaa rais mwenyewe aongelelee hili jambo. Na unajua ninavyoangalia, ninavyoona ni kwamba pengine hataki ku antagonize vijana, maana amekuwa akishutumiwa ya kwamba anawaua.
Aha.
Kwa hivyo pengine anaogopa akisema ama ambie polisi basi fanyeni kazi yenu, atakuwa anapoteza umaarufu wake amepata, umaarufu amepata kidogo.
Kutoka kwa vijana.
Lakini ni muhimu sana aongee, especially hapa Nairobi, kwa sababu kama atakuwa anakwenda mahali na akienda mahali vikundi vya vijana vinamfuata, wanavizia watu, wananyang'anya watu, hiyo pia itamletea heshima.
Naam.
Unaelewa sasa?
Naam.
Kwa sababu watu sasa wataanza kusema hapana, hizi ni group zako wewe, hawa ni watu wako.
Aha.
Kwa hivyo ni muhimu sana aongee, na kabla hajakwenda mahali inafaa aangalie security instruments za hiyo area, Awaambie waongee hapa. Unajua Nairobi hapa kuna chifu, kuna mji kumi, kuna polisi. So kuna viongozi wale ambao wamechaguliwa ma MCA, na inafaa waongeleshe, waambie nakuja kwenyu, kusiwe na wizi, kusiwe na shida, kusiwe na unyang'anyi, hivi itakuwa vizuri. So ni muhimu sana aongee, awashutumu, awaambie ni makosa wanafanya, wanaweza ingia mikutano bila kufanya uhalifu. Na mimi pia nafikiria viongozi hawa viongozi ambao wamezoea kupatia vijana pesa ndogo ndogo, wao ndio wenye makosa kubwa, kwa sababu ukiahidi vijana pesa alafu kose kuwapa, pia hapo umeleta shida. Yeah, so umeleta shida kubwa kwa sababu wao walikuwa wanatarajia, sasa haiji hiyo pesa. Kwa hivyo inabidi wakuwe na fujo. Kwa hivyo kama wanawaahidi kujeni tutawapatia hela, lazima wanao wafanye bidii wawapatie pesa kidogo. Wasichukue vijana kutoka makazi zao, kutoka makao mahali wanaishi, waambie kujeni, kuna mkutano mmoja, kuna mkutano mahali fulani, kuna mkutano tena, kuna mkutano Kawangware, alafu saa ya kuwalipa wanawaacha tu hivyo, ni makosa. Ni makosa sana.
Mzee wangu mimi nimeshukuru sana, nimeona kama uko na madini ya kisiasa. Ningependa kujua kwa mtazamo wako na vile vile kwa heshima zako, siasa ya mwaka wa 2027 unaionaje? Kuna uwezekano wa Rais William Ruto kutupwa nje na mwingine kuingia, ama ile hali ya Raila Odinga kuamua kumuunga mkono ina tija chanya kwenye maisha yake ya kisiasa?
T27 Ruto atachukua. Kwa sababu nikwambia hivyo ni kwamba kwanza yeye mwenyewe amefanya renovation ya State House.
Naam.
You don't expect kwamba mtu amefanya renovation ya State House atupwe nje. Number 2, ameanza hii safari yake hivi. Hana mpinzani ambaye anaweza mtishia, kwa sababu ule muungano mwingine wanatapatapa, mara Kalonzo, mara huyu, mara Matiang'i, hawajawa na mtu ambaye ana uwezo wa kuvutia watu. Na kwa maoni yangu naona pia kihistoria imekuwa rais lazima apige miaka 10. So itakuwa pia si vyema tumwangushe nje. Jambo la pili, huyu Ruto mimi sikumpenda, maana ananipita miaka kidogo tu, lakini nilimjua mwaka wa 92 na nimekuwa nikimfuatilia siasa yake sana.
Naam. Naam.
Hakufaa kule mbele, lakini sasa amechukua, amekalia.
Naam.
Unaelewa sasa?
Naam.
Inabidi tu sasa tuseme kitu itabidi itatusaidia ni kumweka pressure. Kumweka pressure afanye kazi. Maana ni mtu anapenda, apendi jina lake lipigwe pigwe. So nadhani watu wakimweka pressure anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Saa hii anafanya. Maana katika Eastlands kama hii shule, hii kiwanja imekaa hapa miaka zote hizi. Tangu siku za kina Mwenje, tumeona Waititu, tumeona wamekuja wakina Theuri, tumeona yeye sasa amekuja na huyu mbunge ambaye ni Mwenje kijana.
Naam.
Sasa tunaona shule inajengwa. Na hapa Eastlands kuna hizi makazi, hizi manyumba hizi affordable housing. Naona zinakuja zinajengwa kila mahali, ukienda utaona zinajengwa kweli. Kitu ambacho kimewashinda hawa wenye wako kwa mamlaka sahihi ni ile njia tu ya kutafuta vile wanavyoweza kupatia vijana kazi. Na ujue hiyo inatokana na nini? Hiyo inatokana kwa sababu kampuni nyingi zilifunga.
Naam.
Kenya sasa sisi tumekuwa hatufanyi manufacturing. Tunafanya kitu inaitwa tuna import vitu mingi sana. Tuna import services, tuna import goods. So sahii industrial tukitoka kutoka mpaka industrial si mbali.
Naam.
Tukienda na industrial, zamani ungesikia naenda industrial kutafuta kazi. Sasa hii hiyo yote ilikwisha. Zile majumba zilikuwa za mafactory na nini na nini, sasa ni manyumba za kuwekeleza mzigo.
Ile mzigo na zile imekuwa sasa go down.
Go down. Mm.
Sasa nchi ambayo haina manufacturing, hapo kidogo kuna shida.
Mm. Aha.
Hapo kidogo kuna shida. Nairobi, wewe vile umetembea hivi polepole, umeona biashara imekuwa mingi.
Naam. Mm.
Ukitaka kujua watu wamefinyika sana, hakuna kazi, unaangalia vile wanavyozidi kufungua tu vibanda twa biashara.
Mm.
Area utaona kila mahali kuna kibanda kidogo, mtu anajaribu kuwekeleza ndiye apate kidogo, na hiyo haitasaidia.
Mm. Mm. Aha.
Haitasaidia. Lazima pia wajaribu
Mm.
wajaribu sana walete wawekelezaji. Kenya kuna nafasi ya kufanya manufacturing kwa nje, sio kwa agriculture peke yake.
Naam.
Sisi dawa tunaleta, na hapa kulikuwa na kampuni ya dawa, nguo tunaleta mtumba, na Athi River kuna mahali nguo zinaweza tengenezwa, EPZ iko pale.
Mm. EPZ. Mm.
Kuna vitu mingi tunaweza fanya. Tuna import vitu ambavyo sisi wenyewe tunaweza tengeneza hapa Kenya, na hiyo sasa inamaanisha tunanyima watu wetu kazi, na ile kitu inafanyika ni kunakuwa na cash flight, maana ile pesa ambayo tungetumia kufanya nayo kazi hapa tunaipeleka China, tunaipeleka India, tunaipeleka Turkey, tunaipeleka saa hii mpaka Korea.
Mm. Mm. Naam. Naam.
So inakuwa ngumu sana watu wetu kupata kazi.
Mm.
Vijana wamemaliza shule hawana kazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna import kila kitu ambayo sisi wenyewe tunaweza tengeneza hapa kwetu.
Mm. Ah. Na hata chai ya Kenya imepigwa marufuku kule Sudan, kwa maana wanasema kuwa serikali ya Kenya iliwaruhusu wale ambao wanachukuliwa kama waasi kufanya mkutano wao hapa Nairobi.
Yes. Yes. Sasa unajua jambo la kwanza, Sudan hiyo ni trade war tu, na kama wizara ya agriculture na trade wanaweza kaa chini, wanaweza tafuta soko nyingine, isiwe tunategemea traditional markets
Naam.
kama kwamba wakiondoka tunabaki hoi. Itakuwa vigumu wale wa Sudanese wakubali tena majani chai kutoka kwetu kwa muda pengine miaka 5, 10.
Mm. Naam.
Kitu serikali ingefanya sasa ni kutafuta pahali soko nyingine, mahali haya majani yatauzwa.
Ha. Soko mbadala.
Yes.
Mm.
Na wakisema sasa kwa sababu watu wataumia,
Naam.
price ya majani chai itarudi chini, inakuwa na effect mingi, inakuwa na repercussions kubwa.
Mm. Aha.
So the best thing is to try and be, wajaribu sana watafute alternative markets huko nje, na tukifanya hivyo tutakuwa sawa.
Aha.
Na pia wajaribu kuongelesha hawa watu wa Sudan, waambie sawa, mkutano ilifanywa na nyinyi pia mnaweza kuja Kenya.
Mm.
Kenya hatukufanya mkutano kuwapindua, maana umeona kidogo siasa za Afrika ni mbaya sana.
Kabisa.
Kidogo tu Ruto amesema ameongea na aliongea naye kidogo, naona
Kwa France. Mm. Kuhusu issue ya DRC.
kidogo nasikia oh, sasa huu Ruto kwa nini aliongea na, imetuletea siasa mingi huko DRC.
Mm. Naam.
So kuna hizi international relationships ziko very delicate.
Mm.
Maana Jomo Kenyatta aliwaambia hapana, sisi hatutawasaidia pigana na wakoloni.
Mm. Mjipange kivyenu.
Yes.
Mm.
Nyerere akawachukua.
Mm.
Sasa ile chuki ya kitambo bado inaendelea tu, maana wanatuona kama ni Waafrika kweli.
Mhm. Mm. Mm.
Hawa ni watu walikuwa wanamuunga mkono mkoloni mbeberu.
Mbebero. Mm.
So mimi ningehimiza serikali jambo la kwanza, kabla hawajakubali vitu fulani kufanyika, wawe wanafikiria sana, wawe wanafikiria sana pale mbele.
Naam. Naam. Mm.
Tunavyokubali hawa Wasudanese waje Kenya wafanye mikutano yao hapa, inaweza tudhuru kwa njia gani?
Mm.
Swali la kwanza hili.
Mm.
Number 2, hii mikutano ikawa inatudhuru, itatudhuru kibiashara, itatudhuru kwa international travel, itatudhuru, ita affect namna gani foreign income yetu.
So unaona kama hii swala la Sudan hilo halileti raha hata kidogo.
Naam. Mhm.
Lakini wale waziri ambao ni waziri wa ukulima, waziri wa biashara na foreign affairs yetu wajaribu sana kutafuta soko mbadala huko nje, wajaribu pia kufikia hao jamaa ambao wanapiga kelele, waambie hapana, nyinyi pia mnaweza kuja, sisi tunawakubali nyote mje Kenya.
Foreign affairs.
Kama kuna shida nyinyi, kama nyinyi ni vikundi tofauti ambao mnapigania Sudan, sababu sisi tunajua Sudan haina serikali halali. Kwa hivyo huyu anayesema Sudan haitanunua mzigo anaongea kutoka upande gani?
Mm. Mhm.
Unaelewa sasa?
Naam.
So serikali ina shida kidogo wakati ina handle international issue, na ndio tulikuwa tunasema kuna Kenya kuna watu wamesoma, wasomi, madiplomats ambao wamesoma vizuri, wanaelewa mambo ya foreign relation.
Relation.
Tusichukue wanasiasa ambao wameanguka kura tunawaweka diplomat, maana wale hawaelewi chochote. Ule ambassador wa Kenya ambaye alikuwa DRC, ule ni mwanasiasa bana, haelewi lolote mpaka inafika mahali jengo la
Ubalozi.
ubalozi linachomwa. Lazima tukate katikati, tujue huyu ni mwanasiasa, huyu ni technocrat.
Mhm.
Mwanasiasa ni mtu wa mdomo.
Mhm.
Technocrat mtu ambaye anajua mimi naegemea upande wa nchi, naegemea si upande wangu kwanza, naegemea upande wa nchi.
Mhm. Mm.
Wamenituma, ni mambo yakienda mrama itakuwa vibaya kwangu. Mwanasiasa yeye atakwenda kule aende aibe kaa ni dhahabu kidogo, ajue sasa 2027 nimejipanga na kitita cha hela, so ninaingia kwa siasa nikiwa na nguvu.
Mm. Aha. Ah.
Unaelewa sasa?
Na kusoma mzee.
Kenya, hapa Kenya, siasa ya Kenya, wanasiasa wengi si watu waaminifu, si watu wa kusema ukweli, na kitu moja hawaelewi ni kwamba tamaa ni ya muda.
Mm. Mm. Aha.
Maana sisi tumewaona bwana. Mimi nimekuwa Kenya hii nikiwa mtoto, nimeona Jomo, nimemsikia, sikumuona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Moi nimemuona. Mpaka nimemuona Moi. Nimempigia Kibaki kura.
Naam.
Nimemuona Uhuru.
Aha.
Ruto huyu nimemuona.
Eh.
Hatujakuwa na mabadilisho katika vile tunavyopiga siasa.
Mm.
Ile siasa tunapiga, hata huyu Ruto ataingia 2027, lakini tusitarajie ya kwamba atakuwa na mabadiliko makubwa.
Mm.
Hapana. Mabadiliko makubwa yatatokea wakati sisi wenyewe tutasema sasa, Mkikuyu na Mkalenjin mmetukalisha muda mrefu, tujaribu El Molo ama Turkana ama Ogiek akae pale ama Dorobo.
Naam. Ama Ogiek. Eh. Ama Msuba.
Yes, tuone huyu naye ataweza leta mabadiliko gani.
Eh.
Zile mambo ambazo zinatufanya tunakaa vile tulivyo ni kwamba uongozi ni kama umefungwa na ukabila fulani, ina kasumba fulani ambayo sisi hatuelewi.
Mm. Kasumba, kasumba. Mm.
Sasa Jaramogi unajua ameshazeeka, lakini tutamsikiza tu kwa sababu yeye naye pia amefanya kazi.
Mm.
Sasa nani mwingine ambaye anaweza tokea ambaye tunaweza sema sasa wewe simama?
Mm. Aha.
Ukiangalia wakina Joho, ukimwangalia vizuri, mimi nakwambia ukweli, wale si watu ambao wanaweza sema wanaweza they cannot manage human affairs.
Mm. Mm.
Kama ingekuwa kwa uwezo wangu
Mm.
na Maraga akuwe kidogo mchanga kidogo, unajua pia Maraga naye lakini yeye ndio kidogo angechukua, tungekuwa na mabadiliko.
Umri umekwenda. Mm. Eh.
Matiang'i hapana.
Eh.
Matiang'i siwezi kudanganya, Matiang'i bado.
Aha.
Matiang'i bado. Kenya sahii mtu ambaye hata kama anakashifiwa sana,
Mm.
lakini kidogo anaelewa serikali ni huyu Ruto.
Ah.
Tumwache tu, mimi nitasema tumwache hiyo miaka 5 yake, kwa sababu sasa sisi wenyewe ndio tulimweka hapo, na kumzomea hii imesaidia, sababu ameanza kuona kumbe kukaa kwa urais si eti Ya kwamba hawa watu hawezi nifikia wakitaka.
Mm. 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 Ah,
Anajua ya kwamba asipofanya vile inafaa afanye na afuatilie katiba vizuri, bado watu watampigia kelele, wanaweza mtoa.
naam.
Kwa hivyo sasa hii kidogo naona anafanya kazi.
Okay.
Yes. Uhalifu kwa siasa. Na there is lack of hygiene in our politics. People are dirty. Wengine hawaogi, wengine hawapigi mdomo. Mtu anaamka asubuhi na kuropoko tu.
Wanavunda. Ah.
Tujaribu kufanya kusafisha.
Naam.
We need to cleanse our politics. Ya kwamba tunaweza sema Chabuga, wewe sasa wewe utakuwa kwa miaka 10 ama 5 kuwa gavana wetu Nairobi, tuone vile unaweza fanya kazi hapo mbele, unaweza kuwa rais.
Naam. I see.
So we need to this 2010 constitution, if kama tungewekelea maanani tuichunge, ingetusaidia sana, ingetusaidia sana.
Sasa mzee, nimeshukuru sana. Nikumbushe jina lako tena.
EVANS Chabuga.
Asante.
Mimi niliumia kidogo, so bado napata nafuu.
Ah, pole. Ah.